You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
Kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu, Kiza. Inge happen, bro.
Let me just have a look at your phone. So Brenda, I'm here. Just tell me what the truth. What is happening?
Nothing, Dad. They just came and decided to say I'm pregnant. Sijui mbona waniekele.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tell me what's happening. See,
How can I trust you? Na promise mama atanipiga sasa ona, ndio kwa maana naenda. Na mnauliza kwa nini naenda? Kama hii kitu yote ni violence na ni kila kitu ni ya uongo, me I'm not here for this.
there's no violence. There's no violence. Just tell us. These guys told me.
Kama si mama amesema mko na mtoto mwingine wa kulea. Kitu niende
Wachana na mama, wachana na mama kwanza. These guys told me that they found something in your phone. What did they find in your phone?
I don't know, si they are here, daddy. Si wananidanganyililia, washakuambia kitu walipata. Me, there is nothing that was found in my phone.
And are you pregnant?
I'm not pregnant.
Do you have a boyfriend? You can just tell me the truth. Just decide, just tell me the truth.
I don't have a boyfriend. I'm not pregnant. Daddy, hizi mambo zote nimeekelewa. Na ndio kwa maana inaniuma ati wananiekelea mambo when you are away na wewe unakuja una side na wao, alafu maybe I don't have any say in this house.
No, I had to come so that I can get to know what's happening here. Are you sure you're not pregnant?
Daddy, I'm not pregnant. Daddy, mimi tumekuwa tukiongea na wewe kila kitu, hata nakuambianga kila kitu through the phone. Hata siku yenye nilifail nilikuambia na najua unachukia mimi.
Na hii maneno yote imetoka wapi basi?
Lakini bado unaona kama nakudanganya.
Hii maneno yote imetoka wapi?
Mimi sijui. Sijui.
Because nasikia sijui hawa wafanyikazi sijui ndio mlikuwa mnavurugana wao. What exactly was transpiring between you and them? Ilikujaje sijui ulipata nini kwa simu?
Si message za huyu na bwana Nyambura akiongea, huyu anaitwa Godi.
So have you been in communication with that guy?
No, he's my driver.
That's what I know also is your driver. But how come I'm hearing that he's the one responsible for the pregnancy?
Which pregnancy? I'm not even pregnant, Dad.
And what? No, that's what I've been hearing.
I'm not pregnant, Dad. I'm just...
You know, I had very high hopes in you, Brenda.
Dad, there's still hopes in me. Daddy, sijawahi hata fail shule.
Have you asked anything? Have you asked anything and I've denied you?
No, you haven't.
Ukweli yote. Mimi nimejua tu hivyo.
Sasa nyinyi mnaamua tu mkae mkuje mdanganya wazazi wangu, mkadanganya mom, sasa mko hapa kudanganya daddy. I don't even get why you people are like.
Because where is your phone? I would want to have a look at your phone. It's this one. Just put in the password. Did mom tell you what I normally do? Did she tell you about the other story about those two guys I caught? Do you know any message that has ever been sent to this phone I can retrieve it?
I don't have any message. I don't have any message.
No, do you know I have the capacity to retrieve the messages? Let me just have a look at your phone.
Can you open it?
So Brenda, I'm here. Just tell me what the truth. What is happening?
Nothing, Dad. They just came and decided to say I'm pregnant. Sijui mbona waniekele. I'm not even pregnant. Mama amewaamini, we daddy umekuja umewaamini. Sasa What should I do?
And you and the driver, what is happening between you and the driver? Is there anything between you and the driver?
Hakuna. Walikuwa na issues zao huko, wakaamua kuniinvolve. Sijui nani amecheat, sijui nani amecheat. Daddy, sijui simu yake imeangaliwa, sijui amepatikana anacheat na huyu, sijui naye anacheat na huyu. Mimi nikaingia kwa story sijui aje. Na sasa ndio mimi hapa mnaniwekelea niko na mimba. Mom ndio huyo akisikia kunipiga ananipiga. Sasa mnataka nikae aje kwa
No, me, I call you as your father so that we can discuss this issue. We solve it once and for all.
Daddy, tuna solve nini? Tuna solve
Because I want to get to the core of this matter. Are you pregnant or not?
I'm not pregnant. Daddy, I'm not even pregnant.
Because this driver, let me call this driver. Are you sure there's nothing in between you and the driver?
Nothing. Daddy, nothing.
Because from what I'm hearing is like there was something between you and the driver. That's why they are saying that you're pregnant. He's the one responsible.
They are lying. I don't have a boyfriend. I don't have any affair with the driver.
And so we normally talk with you. Is there a day that passes without us talking? You've never told me that you have a boyfriend or you is.
Because I don't.
And I've even asked you, even told you if you have a boyfriend, just invite them over home.
You know why we don't talk about it? Because I don't have a boyfriend. Why would I lie to you? Mbona nika hivi daddy nikudanganye? Daddy, mimi sitaki kukaa huku. Kama hii kila siku mkiamka Brenda is pregnant.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari
The driver has switched off his phone. Let me try it again.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Unapigia nani? Because it's always good to solve this.
I'm calling the driver who is involved. I want to at least interrogate him. I know what is happening. I get his side of the side of his story also. I could also, let me call the wife also.
Hello.
Hello Nyambura.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Mi nimefika huku nyumbani but sijakupata. Kwani uko wapi?
Oh, siko huko. Nilitoka huko jana.
Kwani kuliendaje?
Mama alisema hataweza kutu accommodate tena after incident ya juzi.
Na Godi ako wapi?
Godi mimi sijui kwenye yako saa hii. Mimi nilienda home, niko Nyeri. Sikuwa na mali pengine.
Mbona uko nyumbani? Si ni mimi nakulipanga mshahara?
Lakini mama alikuwa amekasirika na akatufukuza.
Ni mama aliwafukuza?
Alisema hawezi tu accommodate any longer.
Na unaweza patikana we ukuje leo?
Leo itakuwa ngumu.
Kwa nini?
Niko Nyeri, alafu kuna mali nilikuwa nimepata kakazi na malizia.
Na nini haswa inaendelea? Because yani napata story different. Nini haswa ilikuwa inaendelea jana? Hiyo ile siku sijui kulikuwa na watu wa media. What was happening?
I don't think talking over the phone kuhusu hiyo issue italeta clarity nzuri.
Haya, wacha nifanye hivi. Juu tuko na Brenda hapa na tuko na wale watu wa media hapa.
Oh,
Wacha niko nyumbani saa hii, nimetoka Garissa, niko nyumbani saa hii.
Okay.
Wacha nimalize kuongea na wao, then I'll get back to you.
Okay, no problem.
Yeah.
Aya.
That's unasikia hata mama alifukuzana. Sasa kama kwa capable kufukuza hao, sijui hata walifanya Walianza kuvurutana ndio mama ashawafukuza. Mimi ndio tuvurutana na mama. Mama hata ndio problem. Hata sijui mbona.
Because sasa nilikuja ili tuweze kuongea sisi wote tusuluhishe hii maneno.
Na tuko mimi na wewe dadi, nataka kunisikiza au uniamini.
Mimi nakuamini, si hadi sikuwa nakuamini.
Ni scandals zao walikuwa nazo ndio kaamua kunidrag mimi. Me, I was not even.
So you said that you are not ready to talk when your mom is here. Tena unasema watu wengine wakuje.
Brenda, so you tell me what happened.
Naongea na dad. Nishaambia dad I'm not pregnant because sasa kama mom ndio anafukuzana.
Are you willing to take another pregnancy test?
Yeah.
Because me hiyo ingine mimi sikuona.
Hiyo ingine hata nadhani ilikuwa fake.
So you are doubting the pregnancy test. Sasa Baba Brenda.
Yeah. Sijui mali mlitoa hiyo test mkakuja mkaamua kunipima.
No, I would want to see it myself and verify that she is pregnant also.
We can do another test, I'm okay. Lakini mimi
In fact, we can even do it. We can do it as soon as possible.
It's fine. Mimi dadi kwanza hata tuende hosi ndio nikapimwa huko. Sababu ni kama test za huku sijui hazitoi
Because you know, Brenda, I have very high hopes with you.
I know that. That's why I work hard.
You're now in second year.
That's why I work hard in school. Just sitaki kukudisappoint.
You have 2 more years for you to graduate.
Ingekuwaje tena na mimi nipate mimba dadi, na pia mimi nataka kugraduate, nataka degree, nataka masters bado. Dadi, mimi nitapata aje mimba?
And you know me, I'm going to support you to the end. Brenda, at least you should be at least consider it. I've been very supportive.
Mimi sijui mbona naekelewa dadi, but tukifanya test.
I think we need to do a test so that we can now close this matter once and for all.
Si tulikutest na tukapata uko pregnant.
Hizo test zenyu mimi sijui mlikuwa mmetoa wapi.
So sisi ni wenda wazimu hatujui that tulikuwa tuliona.
Unaniweka maneno kwa mdomo.
So you even found four nini messages kwa simu yako.
Messages gani saa hizi ziko? Dadi, ndio hizi. Uniambie kama kuna messages mimi wanasema walipata. Ndio hiyo simu.
I can't see any messages here. But as I told you, I can still retrieve messages from your phone.
There is no messages.
Even if they are not there right now. So I think
So do you believe her?
I think want us to do the pregnancy test.
Juu umechukua hiyo simu yake and you are saying that you can retrieve. Do you believe in that phone?
Yes, I have the capacity, yes.
Why don't you then retrieve the messages if you have the... Because it's like you are doubting us.
Hakuna messages.
Right now I can't see any messages here.
If you can retrieve the message, pengine amedelete because we saw the messages ourselves.
Brenda, what is the whole truth about this matter?
The whole truth is that I'm not pregnant. And they are lying.
My good friend, Samaritan. I think for this matter to rest, let's do another test.
We, nikuulize Baba Brenda.
Yes.
I'm not pushing any agenda here.
Yes.
I'm not pushing any agenda.
Okay.
But wewe hebu jiulize kwa nini Mama Brenda alifukuza Nyambura na Godi hapa?
Well, I might not know the exact reason because niliwacha hapa in a good mood nikitoka huko. And I know they Aha.
Let me tell you the reason, Dad. You don't know the reason mbona aliwafukuza.
Aliwafukuza kwa nini?
Aliwafukuza sababu walikuja kuvurugana huku. Huku watu walikuwa wanapigana dadi.
Wanapigania nini tena?
Dadi, huku kulikuwa na vita. Hata huyu walikuwa, si hata huyu ulipigwa, ambia dadi ukweli.
Is it true?
Mimi sikupigwa, tulipigana.
Mnapigania nini?
Either way kulikuwa na vurugu dadi, imagine.
Aha.
Sasa tell me hiyo vurugu yote around here.
Yeah.
Alafu mama kajam. Mama alijam sababu walivurugana huku kwa nyumba.
So is that the reason why you left?
Mimi ni left sababu waliniekelea mimba. After that, kutoka hiyo siku wameniekelea mimba, me and mom have never been the same again. Kila siku ni mom kunishautia, kila siku mama anataka kunipiga. Sasa mimi dadi ndakaa aje huku mahali kuna violence? I can't.
Because now we can't continue in this bad mood.
Daddy, I'm not in a bad mood. I'm just telling you the truth. Hivi ndio kuli happen. Watu walipigana huku, watu walitoka huko na chaos zao wakatuletea huku.
Na kwani ni wenda wazimu wakipigana tu from nowhere?
Brenda,
Labda wanapenda vurugu kwa.
I know you're an intelligent girl. You should not lie to me. Just tell me the truth.
I'm not lying.
Okay.
Hawa ndio wanadanganya.
A Samaritan, you have heard for yourself. Amesema she's not pregnant.
We've had that kind of a conversation wakati mwingi. Mimi, one day you will remember me. Siku moja tu utanikumbuka.
Brenda.
Because we are not stupid tukisema that ako pregnant. We saw the messages. And you're saying that you have the capability to retrieve those messages. Why don't you retrieve them?
Well, it will take some time, but at the end of it, I'm going to retrieve them. But what I would want to know is she pregnant or is it a story? I just want to know the truth of this matter.
So you think we can just bring stories here?
No, to bring this to rest, let's do another pregnancy test.
Well, ni sawa.
Brenda, are you for that?
Yes. Can do another test.
Utanunua hizo kit ama mtaenda mfanyiwe test kwa hospitali?
What do you prefer?
Hospitali.
Okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show